Kwa habari za entertainment, politics and sport, usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV.
Ni baada ya Tanzania zima kuweza kushuhudia kifo cha hayati Daktari John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kufariki na Tanzania nzima kuweza kujumuika pamoja na Wanaafrika katika safari yake ya kumpumzisha ya milele. Leo tuko katika daraja la Kigongo Busisi hapa tukikuletea ziara ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Magu Mheshimiwa Salum Abdallah Kali ambaye yuko hapa, amekuja pamoja na timu nzima ya kamati ya ulinzi na usalama, si hao tu, wakiambatana pamoja na wanafunzi ambao wamekuja kuyaenzi yale aliyoweza kuyafanya Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, ambapo katika ziara zake za mkoa wa Mwanza aliweza kufika mahali hapa na kuahidi wana Usagara lakini pia wana Misungwi na wana Mwanza kuwapatia kivuko hichi hasa. Tayari maendeleo yanaendelea kuonekana yako mazuri, lakini pia wakandarasi wapo katika sekta yao na wakifanya majukumu yao. Hii yote ni kumwenzi Daktari John Pombe Joseph Magufuli, na hii ndiyo miundombinu aliyoweza kuifanya katika nchi yetu ya Tanzania. Hawa ni wanafunzi wa shule ya sekondari Lugeye ambao wametoka wilayani Magu hasa kusogea katika daraja hili la Busisi kuyaenzi na kutazama nini Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli aliweza kukiahidi kwa wanamwanza, na wameweza kufika takriban shule nzima wakiongozwa na walimu wao. Sambamba na hilo, wapo wakandarasi ambao wao wapo kwa ajili ya kuweza kutoa takwimu hasa daraja lilikoanzia, lilipo sasa na lini litaweza kukamilika kwa mujibu wa wakati kama lilivyoweza kupangwa. Na tembea pamoja nasi katika ziara hii kuanzia mwanzo wa ziara mpaka mwisho wa ziara hii ya Mheshimiwa Salum Abdallah Kali katika daraja la Kigongo Busisi.
Kwa kuniona nimetoka huko mliko, ni jitihada, nia, juhudi imetufikisha hapa tulipo, lakini hapa nilipo bado sijafika. Natazama kule mbele kule kwa kina Samia kule. Zaidi ya yote, Mungu atuwezeshe katika majukumu, kuwa waadilifu, kuwa watiifu na kujituma zaidi. Mungu awabariki sana, awawezeshe katika masomo yenu.
Haya, karibuni kwa maswali sasa.
Kama yapo.
Karibuni.
Kuna mtu alinyosha mkono.
Kwa majina naitwa Priscilla Riziki Mgina. Kuna mambo pale mmetuonyesha, mmesema almost mita 3. Ni aina gani ya mashine ambayo mmeitumia kutoa ule mwamba chini?
Aina ya mashine ni ile tunatumia kuchimba, inaitwa rotary drill. Tunachobadilisha ili kuweza kutoa ule mwamba chini ni ile bucket kule chini.
Form 6. Mimi swali langu ningependa kujua hivi, yani kwa hapa Tanzania kuna industry ya iron and steel industry ambayo ina produce hizo na baadhi ya raw materials ambazo zinaweza zikatumika hapa. Sasa ningependa kujua kuna vitu tumeviona vingi sana kule kama hizo vyuma vyuma sijui nini sijui kama haya. Ningependa kujua yani kuna chochote kinachotoka Tanzania au vyote vinatoka huko?
Sasa napenda nijibu.
Yes, yeah.
Kuna vitu vingi vinavyotoka hapa hapa ambavyo vinazalishwa hapa hapa.
Wako vizuri, yes.
Kwenye hii concrete batching plant, hii sehemu ya kuzalishia zege, simenti yote inayotumika inazalishwa hapa hapa Twiga Cement. Lakini kuna pipes, zile pipes ambazo zimetumika kutengenezea hili daraja la muda mfupi zinatengenezwa hapa hapa nchini na kiwanda cha TSP, Tanzania Steel Pipe Limited, iko Dar es Salaam. Lakini hata nondo mkiangalia kwa
Zingine zinaonekana ambazo zimeshaanza kutumika.
hata nondo hizi zote zinazalishwa hapa hapa nchini. Hiyo swali lako ni zuri sana na
Kwa hiyo bado hela yetu tunaitumia vizuri. Nasema kwa kufanya hivyo, kutumia material zetu ambazo zinatengenezwa nchini, uchumi wetu ndo tunavyochangia kuukuza kwa kutoa ajira viwandani, lakini pesa yetu haitoki nje, bado iko ndani, inaendelea kutufanyia miradi mikubwa ya maendeleo ikiwa pamoja na huu hapa
Kwa kuna baadhi za mashine zilizotoka Tanzania zinazotumika hapa.
mashine.
Lakini pia kuna nyumba, kuna sehemu ya kempu niliyowaambia kwamba zimejengwa hapo ya mhandisi mshauri na mkandarasi. Matofali, nini, mabati vyote vimenunuliwa hapa hapa nchini.
Na kwa kuongezea tu kwenye swali hilo, sababu linaonyesha namna ya kupenda vitu vyetu kama hapa haiishii tu kwenye material, hata watu sasa wanaosimamia sio wageni tena, ni Watanzania kama wewe, kama kila mtu.
Yes.
Kwa hiyo tunatakiwa kuendeleza kufanya kuweka uwezo, watu wetu wawe na uwezo zaidi, tutumie material za hapa, lakini pia hata watu wanaofanya kazi za kitaalamu wawe ni Watanzania zaidi. Kwa hiyo tunalisimamia hilo pia.
Karibu.
Kwa majina naitwa Sharifa Idi Memba. Mara kwanza ulivyotuambia ile mashine pale inatumika kuchanganya zege ambayo inatumika kupeleka kwenda kujaza hizo nguzo. Sasa mi naona tu mitambo imesimama, lakini sioni ni mechanism gani mnaitumia kutoa hiyo zege iliyochanganywa humo mpaka kufika huko. Na lingine kidogo nilikuwa nauliza, kwa mfano daraja litakapokamilika tutakuwa tunalipa kama tunavyolipa tukiwa tunapanda feri au?
Hatulipi.
Kwa hiyo labda kwenye nani
Hakuna gari inayomwaga zege pale. Gari ile pale, nyie wa huku mnaweza mkaona. Ile ni gari inayopokea zege iliyotengenezwa hapa. Kwa hiyo kutoka pale kuja hivi bado inakuwa inaendelea kuchanganywa humo ndani ya gari. Ikikaa kwa muda inaweza ikaganda. Kwa hiyo inachanganywa mpaka inapofika eneo husika. Inamiminwa, basi inaendelea.
Kuhusu kulipia kwa mradi huu watu wote wanapita kule, hamna kulipia.
Kingine kwa mfano sasa, wakati wa umwagaji wa ile zege kunakuwa kuna mtu ambaye anakuwa yuko permanent kule au ni mashine ndo zinashusha zege kule chini?
Akajaona aka wakati gari inamimina pale, kwanza hii zege inaenda pale kwa kipimo.
naona kitu.
Lile eneo ambalo linatakiwa kumwagwa zege linapimwa kabisa, ni cubic mita 6, 10, 15. Kwa hata huku inatengenezwa kwa kipimo kinachohitajika kule. Kwa hiyo tayari na kule watu wapo standby kwa ajili ya kupokea lile, yani zege linakwenda moja kwa moja sehemu husika. Kuna hivyo vitendea kazi. Likishafika kazi nyingine ya ziada inayoongezeka tu pale ni kulishindilia lile zege. Sawa, na kifaa kinaitwa poker vibrator. Kuna baadhi ya wenzenu wachache wameona.
Sisi tulienda awamu ya kwanza.
Okay.
All available in one platform only. BM Online TV. Subscribe now.